El Asakir anasema rubbama Allahu yaftahu laka abwaba alibadati wala yaftahu laka abwaba alqabuli. Yawezekana kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akakufungulia milango na wepesi wa kumwabudu, ikawa upitwi na ibada wewe, si swala zote tano unaswali, hija anakupa uwezo unatekeleza, zaka anakupa uwezo anakuruzuku unatekeleza, kila kinachoitwa ibada inawezekana ikawa Mungu amekuwapisishia ukakifanya, lakini la yaftahu laka abwaba alqabuli, ikawa amekukosesha milango ya kukubali ulilokifanya. Kwa hiyo kufanya ibada kitu kingine na kukubaliwa ibada kitu kingine. Ndiyo maana tunaambiwa kila unapomaliza kufanya ibada, unapomaliza kufanya chochote, basi muombe Mungu, kama inavyokuja hiyo katika Suratul Inshirah, alam nashrah laka wa wada'na anka alladhi anqadha wa rafa'na laka fa inna ma'al usri inna ma'al usri fa idha faragta fansab. Piga mstari hapo. Fa idha, unapomaliza, fa idha faragta fansab, unapomaliza tulia, umuombe Mungu, fansab. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tulia, mwambie Mungu ndo nishaswali. Hivyo hivyo, udhu ndo ule ule, alhamdu ndo ile ile, tahiyatu ndo hiyo hiyo. Imefika pahala sijui unanyoosha kidole cha kulia au cha kushoto, lakini Mungu nikubalie. Fa idha farakta. Na balagha ya Qur'ani haikusema ukimaliza nini, hakusema fa idha farakta fansab, haikutalik. Hii ni aya gani inaitwa hii? Nyie mliosoma sheria ndio hapo sasa napobaki peke yangu msikiti mzima. Ni aya mutlaqa, aya yani aya inayokusanya vitu vyote. Fa idha farakta kula fansab, fa idha farakta libasa fansab, fa idha farakta safara fansab, fa idha farakta alnauma fansab, fa idha farakta aljimaa fansab. Yani ukimaliza vya